Welcome back, and let us continue informing you. Now, residents of Merti town in Isiolo County have called upon security agencies to put more efforts in ending human and narcotics trafficking activities to the town, practices which they said have enslaved many youths from the area. Speaking during a sports day aimed at promoting police and citizen relations organized by Isiolo Peace Link, the residents expressed their dissatisfactions in the way the police have handled the crime activities. The residents claimed that there are many border patrol checks along the route to Merti from Ethiopia, where narcotics come from, yet the drugs and human traffickers continue to thrive. It was added that many youths are engaging in the businesses as it offers them quick money, since most of the youths are unemployed. During the meeting, police officers urged locals to share information for it to make it easier for them to address the menace.
Sisi wahusika wa kubeba hizi mahadarati ni watoto wetu, wao ndio wanatoka naye mbali kutoka Ethiopia mpaka hapa. Alafu ile kitu naulizia zaidi, huko mahali hii kitu inatoka naye, kuna serikali, kuna polisi, kuna DCI, ni vipi inafika hapa? Tuko na barriers mingi ya polisi, tuko na customer care huko juu.
They know. Kwa sababu wataambiwa tu na vijana wa bodaboda, oh, umeona polisi wamejaa leo, sijui wameenda wapi. Sasa kuna kuwa na tension Merti. Polisi wametoka na mahali wanaenda haijulikani. Sasa Merti inakaa ni kama each and every person ako na share. Hii Witness Protection Unit sana sana pande ya DCI wako nani? Ikiwa kuna information ambayo unaweza peana na unaona ya kwamba maisha yangu iko hatarini, nikipeana hii information hawa watu wanaweza nigeukia. Unakuwa requested, unakuwa una request and the DCI and his team watakuprotect.
Elsewhere, Trans Nzoia Governor George Natembeya has been called out.